Ni kwa manufaa na sio kwa manufaa ya mambo ya kugawana vyeo ama manufaa eti ya uchaguzi. Hapana, tuungane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tupange kwa pamoja uchumi wetu, tupange kwa pamoja ajira kwa vijana wetu, tupange kwa pamoja vile tunaweza kulisha taifa na vile tunaweza kuendesha taifa letu katika hali ambapo Wakenya wote watajihisi kwamba they belong to one inclusive, indivisible, progressive nation called Kenya. And therefore, without a doubt, I must say to all the leaders who share in the vision of a united nation, of a united, prosperous Kenya that is inclusive, that we must work together in that manner. I am a great believer that Chebukati believed in that kind of a nation. There are others who believe in other things, who believe in tribes, and they want to discuss tribes and how they are going to work with the tribes. That is your choice. We believe in a nation called Kenya. And that is why I serve as president the people who voted for me and those who did not vote for me, because they are Kenyans equally. So tutashirikiana namna hiyo. And as a person who believes in equality, equity, and justice, I will never be part of any policy that categorizes Kenyans into different categories. Siwezi, na nilisema wakati nimechaguliwa ya kwamba tutaweka uwiano wa Wakenya, umoja ya Wakenya, usawa katika taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea na mambo ambayo inagawanya wananchi katika viwango viwili. Ati kuna Wakenya wanapata vitambulisho kwa hali moja, alafu kuna Wakenya wengine wanapata vitambulisho kwa kiwango kingine. That is unacceptable, it is undemocratic, it is unconstitutional, it is illegal. And we cannot continue with that kind of parochialism. Hatuwezi kusema jamii fulani ni wagaidi. Wagaidi ni wahalifu, na tumeona